Change zikawa hakuna.
Mm.
Nikataka nichukue shilingi 5,000 kwenye wallet.
Mm. Mm.
Naingiza hivi hamna kitu.
Mm.
Yaani akili ilikuwa kama imehama.
Mm.
Nikamrudishia ile shilingi 10,000 yake.
Mm.
Nikawasha pikipiki mimi, huyo akasema wewe mbona uchukui pesa yako inakuaje?
Mm.
Sikuongea kitu.
Yeah.
Mimi nikakimbia nikaondoka.
Mhm.
Nikawa natembea mle nilipokuwa nimepita.
Yeah.
Ninaangalia macho chini sehemu nilikuwa nimepita mpaka eneo la stendi.
Mm. Mhm.
Hamna kitu.
Mm.
Nikawaangalia watu pale kwamba nani hapa ninapo, sababu sikuongea chochote.
Mhm.
Ili nikawa nawaangalia watu, nimepaki pikipiki afu nawasoma watu machoni.
Mm. Mm.
Nitaona kama watanishangaa kwa sababu kama kitu kimefanyika watu
Mwenye taarifa kuna namna anaweza
kuna hali fulani utamgundua.
Eh.
Nikawaangalia nikakuta watu wote wako busy, yani hakuna chochote kinachoendelea.
Mm.
Hapa nafanyaje? Nikakumbuka hivi, wakati namshusha huyu mama hapa, nyuma yangu ulikuwa kuna watu wawili
Mm. Mm.
wasukumaji wa mikokoteni, wale wa matroli wa kubeba mizigo kwa ajili ya kuwasaidia abiria kuwapeleka kwenye stendi ya mabasi.
Mm. Yeah.
Lakini siwakumbuki.
Mhm.
Alikuwa ni nani nani, siwakumbuki.
Mm.
Ninafanyaje?
Mm.
Najiuliza sasa, sijaongea chochote.
Yeah.
Wenzangu wako pale, sijawashtua. Niko kimya.
Yeah. Mhm.
Nikakaa nikafikiria. Kuna kijana mmoja mwendeshaji wa troli, yeye ndio mara nyingi anakuwa tunaposhinda kwenye pikipiki.
Mm.
Nikaenda nikamwendea.
Mm.
Nikamwambia hivi, leo asubuhi ulikuwepo haya maeneo?
Mm.
Akasema, akanijibu akasema mimi asubuhi leo hapa
Mm.
mimi nimechelewa kuamka asubuhi, mimi leo hapa sikuwepo.
Yeah.
Nikaondoka nikaachana naye.
Mm. Mhm.
Nikarudi kwa wenzangu kwenye pikipiki. Nikamwambia jamani, mimi nimeangusha pesa.
Mm.
Nikaona nikafunguka tu sasa.
Yeah.
Jamani, mimi nimeangusha pesa. Shilingi ngapi? Nikamwambia pesa za Tanzania zilikuwa ni 520,000.
Mm.
Alafu dola 300.
Mhm.
Unasemaje? Nikamwambia pesa ya Tanzania ilikuwa ni 520,000 na dola 300.
Mhm.
Hivi unaongea uko serious au unaongea tu kwa kujifurahisha?
Mm.
Nikamwambia naongea niko ni sahihi kabisa.
Mm.
Kwa cha kwanza kabisa walikuwa wananishangaa kwamba hiyo pesa wewe umeipata wapi?
Mm.
Ile kuchomoka ile asubuhi, ile zoezi nalolifanya sijamwambia mtu hata huyu.
Mmoja.
Yaani hiyo kazi najifanyaga mimi tu. Kama unaweza ukashangaa siku nyingine unapofanya hiyo kazi akatokea mwingine, lakini kesho yake unapokuwa pale haonekani.
Mm. Mm. Okay.
Yaani anakuwa kama vile alibahatisha tu siku moja.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ile biashara nikaona walikuwa wanaifanya, lakini watu wengine walikuwa hawaitilii sana maanani.
Mm.
Na kitu kingine ni kio kama nilivyosema kwamba ni kujiridhi, yani kwamba ni kifo muda wowote.
Mm.
Kufukuza mabasi sio kazi ndogo.
Mm. Okay.
Basi nikwambia hiyo pesa nilikuwa naweka mimi kama akiba, hiyo pesa ni na nilikuwa nakwenda kwa ajili ya kwenda kurenew leseni, imeisha muda wake.
Mm.
Lakini ila mimi nitaipata.
Mm.
Wakacheka.
Mm.
Niliposema pesa nitaipata, wote walicheka.
Yeah. Mhm.
Nilichokifanya wakati huo sasa, tayari mimi niko kwenye, nilikuwa sijaokoka, lakini wakati na hiyo pikipiki yule dada imeibiwa, mimi nilikuwa tayari niko kwenye nani?
Mm. Mm. Mhm.
Kwenye maombi. Kuna kanisa moja tulikuwa tunafanya maombi
Okay. Mhm.
kila Ijumaa mkesha, kila Ijumaa mkesha.
Mm. Yeah.
Jumapili nikiwa na nafasi ndio nakwenda ibadani.
Mm. Ehe.
Nikikosa nafasi siendi.
Yeah.
Lakini mkesha lazima, kwenye mkesha lazima niwepo.
Of course. Mm.
Basi ambayo nilikuwa nimeiteua kwamba siku ya Jumamosi sikimbizi mabasi ya asubuhi, nafanya kazi za kawaida.
Mm. Mhm. Yeah.
Basi kwa kuwa nilikuwa sijaweka kitu chochote mdomoni,
Mm.
nikasema Mungu, sitakula chochote mpaka niipate pesa yangu.
Mm.
Kwa sababu wakati naongea maneno sikuongea kwa sauti.
Yeah.
Ila wakati nawaaga wenzangu niliwaaga, jamani, mimi ngoja niende nyumbani kapumzike.
Yeah.
Na wanajua kawaida yangu.
Yeah.
Na wakati huo sasa hii pikipiki niliyokuwa na huyu mtu, ninavyoenda nyumbani kupumzika na kwenda nayo, simwachii mtu.
Umwachie tena mtu.
Nikaondoka na pikipiki moja moja mpaka nyumbani nikapumzika. Na ilikuwa ni mapema tofauti na ninavyoondoka.
Yeah.
Saa 8 mchana, saa 8 kasoro na hisi, ikapigwa simu ya yule mama niliyembeba asubuhi. Sijagusa kitu cha aina yote mdomoni mpaka saa 8 hiyo. Ikapigwa simu ya yule dada mama niliyembeba asubuhi. Akasema upo wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Maana utaratibu wa tangu nipoacha kumkabidhi mtu pikipiki, muda wa kwenda nyumbani nikawa nimeupunguza. Yaani ni kwamba nyumbani nikiondoka hiyo saa 4, saa 6
Yeah. Yeah.
niko kazini.
Okay.
Ni masaa mawili tunaenda kupumzika.
Sawa.
Nalala masaa mawili. Akasema mpaka saa 8 yuko nyumbani. Leo unaumwa? Nikamwambia hapana, siumwi. Hauji stendi ili unifuate, sababu huwa nampeleka na kumrudisha.
Yeah.
Nikamwambia mama, mimi leo siji. Nina hasira hapa, nimepoteza pesa. Akasema unasemaje? Nikamwambia nimeangusha pesa. Akasema zilikuwa kwenye wallet ya kaki. Yaani rangi ya kaki.
Yeah.
Wallet. Nikamwambia ndio, hiyo ilikuwa ya kaki. Akasema hebu njoo tuongee. Nilikurupuka.
Ehe.
Moja kwa moja mpaka stendi. Mpaka kwa yule mama. Nilipofika kwa yule mama akasema kuna kijana mmoja anaendesha troli, ila sura yake mimi siikumbuki.
Yeah.
Wewe ulipokuwa unaondoka alikandamiza wallet na rangi ya kaki na ule troli lake. Nikasema sasa tunafanyaje? Akasema twende pale mnaposhinda nyinyi. Afu niwaangalie, waitwe wa vijana wote wale, afu niwaangalie, nikimwangalia nitamkumbuka.
Yeah.
Wakaitwa vijana wote pale. Jamani, kuna mtu ambaye hapa yupo? Wakasema tunaoshinda hapa mara nyingi tupo wote.
Kwa matoroli.
Ewe matoroli.
Yeah.
Wanaoshinda pale na abiria wao wanawapatia pale. Wote walikuwepo. Wakaitwa wote. Akaangalia yule mama akasema, hapa hayupo. Yuko hapo hapo kumbe. Ila akasema hapa hayupo.
Hayupo.
Nikasimama alikosimama yule mama.
Yeah.
Na mimi nikaanza kuwaangalia. Nikamuona yule ambaye niliyesema leo asubuhi uli nani hapa? Hapa asubuhi ulikuwepo?
Yeah.
Akasema mimi leo nimechelewa kufika.
Yeah.
Nikamuona yuko tofauti na wale wengine wote wa matroli. Yaani ana hali fulani hivi ya utofauti, wakati sio kawaida yake. Nikamwambia pesa amechukua huyu hapa. Ameokota huyu hapa. Watu wakanishambulia pale. Hebu acha hii mambo ya ajabu ajabu hayo wewe, yani usipende kuwaonea onea watu, yani kila mtu akawa anaongea la kwake.
Kwa kwake.
Akasema sio tatizo. Basi nikampeleka yule mama, mimi nikaendelea na shughuli zangu. Unakumbuka nimekwambia sijala, nikaunganisha kwenye maombi, huyo namshambulia huyo huyo.
Yeah.
Yaani huyo huyo siachi. Usiku kwenye saa 9 nikamuona yule kijana. Yaani namuona kabisa sura yake, ila nimelala usingizi. Ninamuona kabisa kwamba yeye ndo kachukua pesa yako.
Okay.
Nikaamka, nikaenda nikaoga, nikawasha pikipiki. Stendi
Kama kawaida.
kama kawaida. Siendi kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Nimeifuata hela yangu.
Ah, sababu ushaiona.
Nimeiona kabisa kwamba huyu ndo amechukua pesa yako.
Ehe.
Kufika pale nikamkuta kaka mmoja anaitwa Boni Mwambinga.
Yeah.
Ana duka chake pale stendi. Sehemu tunaposhinda sisi.
Yeah.
Wakati matukio yametokea, yule kaka alikuwa yeye hakuwepo. Alafu yeye eneo lile Anaaminika ni kama vile ndo kamanda wa eneo lile. Yani kama kwa matatizo na kila kitu, yule ndo kama msuluhishi fulani.
Okay. Sawa.
Yani ndio tunamkubali.
Okay.
Akasema, wewe nimepata taarifa zako.
Mm.
Nasikia jana umepoteza pesa, alafu ukasema mtu fulani ndio ameokota.
Mm. Mm.
Acheni kuwaonea watu.
Mhm.
Nikamwambia Boni, yule mtu ana pesa.
Mm.
Akasema angekuwa na pesa, unafahamu alipolala?
Mm. Mhm.
Nikamwambia hapana, sijui alipo amelala wapi.
Mm.
Akasema twende, akanishika mkono.
Mm.
Tumekwenda, kuna wale mabanda ambayo yanauzwa na wale akina mama mamalishe, yanakuwa wazi,
Yeah. Mhm. Hayafungwi.
hayafungwi.
Mm.
Kaweka box, kalala pale.
Mm. Mm.
Kalala pale.
Mm.
Akasema mtu unayesema amechukua pesa yako huyo hapa.
Mm.
Hivi mtu au atalala hapa? Tunaongea yule mtu kalala pale.
Mhm. Mhm.
Nikamwangalia.
Mm.
Kuna mwenyewe mawazo yakaja kwamba kama ameokota hizo kweli asingelala hapa.
Mm.
Wakati mimi nafikiria, yule akaenda akamwamsha.
Mm.
Alipoamka yule kijana akaulizwa na yule Boni, umeokota pesa ya huyu?
Mm. Mm. Mhm.
Akasema ndio.
Akakubali.
Iko wapi?
Hapo usingizi mzito au inakuwaje?
Usingizi mzito, ameamka, ameamshwa, ameamka.
Ehe. Ehe.
Akaambia, akaulizwa iko wapi?
Mm.
Akainuka.
Mm.
Kwenye kona ya alipolala kulikuwa kuna jiwe.
Eh. Eh.
Akatoa ile wallet.
Mm. Mhm.
Boni akaanza kuzihesabia zile pesa.
Fedha. Mm.
Sidadi anaijua.
Yeah.
Akakuta iko haijapungua hata shilingi 100.
Okay.
Nikachukua wallet yangu nikaweka mfukoni.
Mm.
Akanambia unaniachaje sasa, mimi nimekusaidia.
Mm. Mhm.
Nikamwambia aliyekuwa ameokota pesa angelala hapa? Mimi naondoka hapa.
Eh. Ehe.
Ikawa pale gumzo.
Mm.
Yale maeneo nafanyia kazi.
Eh.
Wakaniingia kwamba huyu mchawi.
Ah, okay.
Huyu ni mchawi, haiwezekani. Ndio maana hata pikipiki zilikuwa zinaibiwa anazipata.
Mm. Ah, okay.
Huyu lazima ni mchawi.
Mhm.
Wakaanza kunijaji.
Mm.
Wananijaji mimi hawaniambii, wewe wanajadili wenyewe.
Wanajadili wenyewe. Mm.
Ile pesa nikaenda mimi nikarenew nani license, driving license, iliyobaki
Mm. Mm. Mm.
weka kwenye account.
Mm.
Nikipata nani kila nayokusanya account, kila nayokusanya account.
Mm.
Ikafika sehemu nikaangalia salio langu, afu ikawa kipindi sasa ni kizuri.
Mm.
Nikapiga simu mkoa.
Yeah.
Jamani, naomba mnitafutie eneo la kulima.
Mhm.
Kiasi gani nikipata kuanzia eka 5 hivi zinatosha.
Mm.
Sawa sawa, wakanitafutia eneo.
Mm.
Tukasema eneo tumepata, linagharimu shilingi ngapi?
Mm.
Wakaniambia, kwa nikapiga hesabu ya pesa nilionayo kwamba nikiingia kwenye kilimo mwanzo mpaka mwisho sipati tabu ya aina yoyote.
Mm. Mm. Mhm.
Ikakubalika, sawa sawa.
Mm.
Zoezi sasa, huku ninalima, huku bodaboda nafanyaje?
Mm. Mm.
Nikisema kwamba asimamie mtu, mwisho wa siku tutakosana.
Mm. Ehe.
Utakuwa unamtumia pesa lakini hazifanyiki kama vile gharama zilivyokuwa zinatakiwa.
Eh. Eh.
Nilichokifanya, nikawa natoka hapa na pikipiki mpaka Mbeya.
Mpaka Mbeya.
Mpaka Mbeya natoka hapa saa 11 alfajiri.
Mm.
Naingia Mbeya saa 12 jioni.
Okay.
Pikipiki Fekon ya Mchina.
Mhm. Yako vizuri yale mafekon.
Iko vizuri.
Mm.
Service tu.
Mm.
Nikifika Mbeya ninaanza kusimamia shamba na kule nakuwa bodaboda.
Ah, okay.
Nikimaliza, nilipomaliza utaratibu wa kwa melima, tumepanda,
Mm. Mm.
mimi nikaondoka
Mhm.
Dar es Salaam.
Mm.
Bodaboda inaendelea.
Mm.
Ikafika kipindi cha palizi.
Mhm.
Nikawasha mashine Mbeya.
Yeah.
Nikafanya palizi, nikaweka mbolea Dar es Salaam.
Mm.
Bodaboda.
Mhm.
Huku nafanya kazi, huku nalima.
Mm.
Huku nafanya kazi, huku nalima.
Mm.
Ikafika kipindi cha mavuno
Mm.
Mbeya na pikipiki.
Mhm.
Nilipofika Mbeya na ile pikipiki,
Mm.
watu wakaanza kuniuliza, hivyo unatokea wapi?
Wakina nani hao?
Wananiuliza wenyeji wa kule.
Yeah. Haukwenda kulimia katika eneo ambalo unafahamika?
Sehemu inayofahamika na sehemu ya mashamba ni mbali.
Mm. Mm. Ah, okay, sawa.
Kutoka hapo ni kama kilomita 20.
Ah.
Tunalima sehemu ambayo tunasema yaani unatoka Chimala lakini unakwenda kulimia sehemu inaitwa Kapunga.
Ah.
Kwa hiyo ni kama kilomita 20. Baada ya
Wenyeji wanakuuliza, wewe unatokea wapi?
wenyeji wananiuliza wewe unatokea wapi?
Mm.
Nikamwambia natokea Dar es Salaam. Na hii pikipiki huwa unaipakia kwenye gari? Nikamwambia hapana, natembea nayo.
Mm. Mhm.
Walikuwa wanashangaa sana kwamba unatoka Dar es Salaam na pikipiki mpaka huku afu unarudi nayo?
Mm.
Nikamwambia ndio.
Mm.
Na ni mara moja tipi ya mwisho wakati ninakwenda, nimetoka sasa Dar es Salaam, tipi ya mwisho
Mm. Mm. Yeah.
nilipopita Morogoro, wakati ninakwenda
Mm.
ilikuwa mida kama saa tunaitafuta saa 5, kwa sababu pikipiki ilikuwa ina usumbufu usumbufu kidogo.
Yeah.
Kuna sehemu moja, kuna hii chuo cha hapa Morogoro Mzumbe.
Yeah, Mzumbe.
Baada ya kupita Mzumbe tu kidogo pale pana ki center pale,
Mm.
pikipiki kakata chain, mnyororo
Mnyororo. Mzumbe ndio hii barabara ya kuelekea Iringa.
ya kuelekea Iringa.
Kiko sijui upande huu, sijui upande huu kile chuo.
Kiko kama unakwenda Iringa kiko mkono wa kushoto.
Wa kushoto yeye. Sawa sawa nimekumbuka.
Ndio. Basi ilipokata ile cheni imekatika.
Mm. Mm.
Sasa ile sehemu ya kile kijiji ilipokuja mnyororo umekatikia, kwa sababu mnyororo ikatika ulikuwa sio wa kwamba naweza nikaunga.
Yeah.
Ule itakiwa ninunue tu full sprocket kuanzia ya mbele na nyuma na yani hiyo complete.
Yeah. Yeah.
Ikaonekana pale hakuna mpaka kuja hapa center sasa ya kuingilia chuo cha Mzumbe, ambao sasa ile junction pale pale kidogo pale spares zinapatikana.
Yeah. Okay.
Sababu sehemu ilipoharibikia pikipiki spares zilikuwa hakuna.
Mm.
Nikafanikiwa kupata spare, lakini bado miundombinu ya spana ile sehemu ambapo nilipokuwa pikipiki imeharibikia ilikawa ni shida.
Mm.
Lakini walijitahidi huku na huku wakafanikiwa pale kupata spana.
Mm.
Kwa hiyo nilikuja mpaka kukamilisha, niliondoka pale kwa kuchelewa sana.
Muda umeenda.
Muda umeenda sana, lakini pikipiki toka pale ikiwa safi.
Mm.
Hivyo basi iliniwia ngumu sana kwa sababu nimetoka pale ninapoanza mbuga ya wanyama muda ulikuwa umeenda sana.
Mm. Mikumi.
Mikumi ile.
Mm.
Saa 3 kama na madakika usiku ndio ninaanza ile hifadhi.
Mm. Ah, ndio unaanza kupita.
Ninaanza kuingia sasa kwenye ile mbuga sasa, na muda huo kwa pikipiki inakuwa si vizuri kupita eneo lile.
Hawaruhusu?
Kwa pikipiki si safety kwanza.
Okay, sawa.
Kwa sababu kama utakutana na kitu cha hatari alafu wewe upo tu wewe kama wewe, bora ungekuwa kwenye gari sawa, lakini kwa pikipiki inakuwa sio vizuri.
Mm. Mm. Sawa. Okay, sawa.
Lakini hilo mimi nilikuwa nimelisahau, sikulikumbuka.
Mhm.
Niko robo, nimeanza ile mbuga kama robo, nikuta kuna gari moja inakuja nyuma yangu kwa kasi sana, spidi ya hatari.
Mm. Spidi. Mm.
Nikampa ishara kwamba pita, nikamwashia indicator kwamba pita, lakini akawa hapiti, yuko nyuma yangu.
Mm. Mm. Mhm.
Nikawa napunguza moto ili apite, lakini naye akawa anapunguza moto.
Eh. Na wewe umeweka pembeni hivi kidogo.
Ninatembea pembeni kwamba apite, lakini akawa hapiti.
Apite. Aha. Au indicator yako hakuielewa.
Hakuna dereva ambaye anaweza sielewe.
Tuendelee, tuendelee. Mhm.
Nikaongeza spidi, nakuta naye anaongeza spidi.
Mm. Yeah.
Nikawa najiuliza hii hawa nani?
Yeah.
Labda nafuatiliwa hapa.
Mhm.
Yaani kwamba mimi nafuatiliwa kwa watu wanataka kunifanyia vibaya.
Yeah.
Kumbe sio vile ninavyowaza.
Mm.
Nimekwenda nimebakiza kama kilomita, ile eneo ni kama kilomita 50 kuanza mwanzo mpaka unakuja kulimaliza.
Yeah. Yeah.
Zikiwa zimebakia kama kilomita 10,
Mm.
ile gari ikageuza ikawa inarudi ilikotoka.
Mm. Mhm. Inarudi ilikotoka.
Inarudi ilikotoka. Sasa wakati nageuza Mimi ikabidi ni kwa sababu kwenye side mirror ikawa bado sioni vizuri, ikabidi nigeuke niangalie.
Eh. Mm.
Kugeuka kuangalia nakuta ni hizi Land Cruiser za watu wa magemu National Park, wale watu
Ah. Wa ulinzi wale wanaolinda wanyama, hifadhi.
wa ulinzi. Ndio hifadhi.
Kumbe walikuwa ni wao.
Walikuwa ni wao.
Lengo lilikuwa ni nini?
Ni nafikiri wao walikuwa wanani escort.
Ah, okay.
Walikuwa wanani escort, lakini na hata hivyo walikuwa wanajiuliza huyu nani anapita muda huu hapa?
Mm. Eh.
Na sheria hizo mimi nilikuwa sifahamu, sababu nilikuja kuzipata baada ya kufika Mikumi Center.
Okay. Mm. Mm.
Nikapaki pale usafiri, ndio nikawa nauliza sasa wenyeji wa pale.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio wananieleza kwamba umepita muda huu hapo, nikamwambia ndio.
Eh.
Wanasema una bahati sana, hawaruhusu.
Mm. Okay.
Basi nikawa sina jinsi.
Mm. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanakulinda pale.
Na maana
Au walikuwa wanakuangalia huyu anaenda kufanya nini? Mbona sio kawaida hii?
sema ingetokea bahati mbaya pikipiki iharibike tena, hapo ndio ingekuwa tatizo tena kubwa sana, kwa sababu ingeharibika tena, hilo lilikuwa ni tatizo.
Eh. Mm. Ingekuwa shida. Mm. Mm. Lakini wangekusaidia wale walikuwepo.
Sasa au ingetokea labda ndio unataka kuacha njia, uache barabara unaingia, sijui ukasema eti nipaki hapa, yaani inaonekana kabisa kwamba wewe ni jangili.
Ah, wangekuwa ni jangili.
Basi safari moja kwa moja na hao watu wakiwa wananiuliza, nikawaeleza, wakaipenda sana ile pikipiki.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Baada ya kuipenda
Wale wenyeji wa Mbeya.
wenyeji wa Mbeya.
Mm.
Kwa hiyo tukaingia, kuna mtu mmoja tukaingia makubaliano, nikampigia simu mwenye pikipiki.
Mm. Mm.
Akasema kama amefika bei nzuri tufanye biashara.
Mhm.
Akasema amekubali, bei aliyofika ni nzuri.
Mm.
Basi kabidi atoke huko alete kule kadi ya pikipiki.
Mhm. Mm.
Maana mimi nilikuwa natembea na kopi.
Okay. Uh-huh.
Basi baada ya kufika ile kadi tukafanya biashara.
Yeah. Mm.
Kwa akaniacha kule kipindi mimi ndio cha mavuno.
Yeah.
Yule mwenye pikipiki akarudi.
Mhm.
Basi mimi nikakaa kule, ilipofika wakati wa mavuno nikavuna, na ikawa bahati nzuri nikawa nimepata kipato kizuri.
Mm. Ulilima nini?
Nilima mpunga.
Ah, mpunga.
Ndio.
Kyela au wapi?
Chimala.
Chimala. Mbeya mpunga unakubali kila sehemu au kuna maeneo?
Bonde la Usangu mpunga unakubali sana.
Bonde la Usangu.
Bonde la Usangu mpunga unakubali sana.
Okay.
Basi
Ulipata kiasi gani?
wastani wa kipato nilichopata
Mm.
si chini ya milioni 9.
Milioni 9. Ulilima eka ngapi?
Heka 5 na kama kapointi.
Ah, eka 5 na zaidi.
Ndio.
Okay. Sawa.
Basi
Ambazo gharama zake zilikuwa kiasi gani? Kuna mtu unaweza kumpa anachukua somo hapa. Mm. Gharama zote kwa eka 5 mpaka unavuna.
gharama zote kwa eka 5 maximum ni kama milioni 3 hivi na sehemu.
Maximum yani ile approximate. Ah, milioni 3 na point.
Milioni 3 na sehemu kama mashamba ni ya kwako. Lakini ukiingia na kukodi na mashamba zinazidi.
Okay. Mm. Ah, zinazidi.
Inazidi.
Okay, sawa.
Ndio.
Sawa. Mhm. Na hiyo ni miezi 6.
Mpunga ni miezi 6.
Miezi 6.
Ndio.
Sawa.
Ni miezi 6.
Mhm.
Nilipotoka na ule msingi kule, sikutaka tena kuendelea na uendeshaji wa pikipiki kwa sababu nimeshapata msingi.
Mm. Yeah.
Na lengo kubwa lilikuwa ni kupata msingi.
Yeah.
Nilipoona nimefanikiwa, nikaja Dar es Salaam.
Mhm.
Baada ya kufika hapa Dar es Salaam,
Mm.
biashara nilikuwa nimeibuni na nilikuwa nimeipenda sana, ilikuwa ni uuzaji wa simu.
Mm. Simu
Phone and accessories, yani simu na vifaa vingine.
na vifaa vyake, accessories.
Ndio.
Mhm.
Na point nilikuwa nimeilenga ilikuwa ni Ubungo stendi ya mabasi.
Mm. Ah, pale.
Mle ndani stendi ya mabasi.
Okay. Mhm.
Nilifanikiwa baada ya kuonana na mtu mmoja akanipa nafasi kwamba nenda katengeneze banda la mabanda ya magrili, kwa sababu vitu kama simu lazima viwe kwenye usalama mzuri,
Mm. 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 Yeah. Mm. Yeah, kweli.
ila kisiwe kikubwa sana hicho kibanda, kwa sababu ya mazingira ya maeneo mle wanakwenda kwa hatua, unapewa hatua 3
Mm. Mm. Okay. Mhm.
ambayo gharama yake hizo hatua tatu, 3 kwa 3 ni kwa mwezi mmoja ni 300,000, na wana gharama za kulipa ni kuanzia miezi 3.
Mwezi mmoja. Kodi.
Kodi ya kulipa pale kuanzia miezi 3.
Aha. Aha.
Nikalipa ile 900,000, nikatengeneza ile banda langu lilikosti kama 800,000 hivi.
Mm. Eh.
Kabati ya kutosha mle ndani ilikosti kama 450,000 hivi.
Mm. Eh.
Basi pesa nyingine yote iliyokuwa imebaki ikabidi nipeleke kwenye mzigo.
Sawa sawa.
Nikaenda nikanunua mali.
Mm.
Kwenda Kariakoo, kutana na mama mmoja ambaye tukaingia mkataba vizuri kwamba ataniuzia mzigo kwa bei nzuri, akanidirect wanakonunua wao moja kwa moja.
Mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo nikawa nachukua mzigo kwa bei ndogo sana.
Mm. Mhm.
Baada hapo nikaja stendi ya mkoa, biashara ikaanza.
Mm. Okay.
Nimeanza biashara, sikumaliza siku tatu,
Mm. Nini kilitokea?
ikatokea operation ya watu kufukuzwa mle, watu wa biashara, imepita operation kuvunja vunja, yani wakawa waliobaki ni wachache. Hiyo operation wachache.
Waliobaki wachache. Lakini si umekaa kiutaratibu?
Umekaa kiutaratibu, sio wewe peke yako unayetoka.
Mm. Ah, yani mpaka aliyekuruhusu ukajenga hicho kibanda humo ndani.
Ndio. Ndio.
Sasa alikuwa ni mtu ambaye ana mamlaka na sheria siliruhusu, ndio maana yoka, au alikuwa ni muuni muuni tu.
Yule mtu si muuni, ni wale watu ambao walikuwa wana nafasi zao mle kwa muda mrefu.
Mm. Ah.
Mtu unamkuta ana eneo labda la 20 kwa 20, afu anaanza kuuza miguu mitatu kwa tatu 300,000.
Mm. Mm. Mhm.
3 kwa 3 300,000.
Mm.
Kwa hiyo angalia lile 20 kwa 20 atatoa nafasi ngapi?
Nyingi.
Pesa ni ya kwake.
Ah, pesa inaenda kwake.
Ila yeye ile 20 kwa 20 anaweza kawa anailipia serikali ikizidi sana labda 500,000.
Mm. Kwa anaipunja serikali.
Ina maana hapa anaipunja serikali, lakini eneo si la kwake.
Kakodishiwa amenunua.
Lile eneo la mle ni sio kwamba tunakuwa umekodishiwa, ni ni eneo la kwako ambalo wewe ndio unailipa serikali. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na nafasi
Naweka kodi sasa kama analipa serikali.
amekodi kwa serikali, alafu na yeye anawakodishia watu wengine.
Ah, sawa. Watu wengine. Mm.
Basi sasa ikawa kama ni tatizo kwamba kwa muda mfupi tu huu, alafu yani siku tatu operation inapita.
Mm. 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 Mhm.
Ina maana mimi nitoke mle, sina kwa kwenda.
Mhm. Maumivu.
Nikaona hapa haiwezekani.
Mm.
Tukaanza kusumbuana, nirudishie pesa yangu.
Jamaa.
Aliyenipa lile eneo.
Okay.
Tukate hizi siku tupige hesabu, 300,000 kwa siku ni shilingi ngapi?
Mm. Mm.
Nimekaa hizi siku inatakiwa nirudishie shilingi ngapi?
Yeah.
Tukaanza kusumbuana naye, ikabidi nipeleke kituo cha polisi.
Mhm.
Kumpeleka kituo cha polisi kimo mle ndani,
Mm.
bado ukaanza usumbufu.
Mm.
Huku na huku tukasumbuana tukasumbuana.
Mm.
Baadaye alipoona nimechachamaa
Mm.
kutokana na hali alionayo, akasingizia kwamba oh, mimi nataka si kumfanyia kitu cha tofauti. Sasa mtu mwenyewe alikuwa ni albino. Sasa ngozi yake ile, ina maana hata kama unamdai kwa ngozi yake ile, yani kwa yeye jinsi alivyo, ikaonekana kwamba mimi nataka yani namuonea, lakini mimi niko sahihi, ninachodai ni cha kwangu.
Ah, albino. Mm. Mm. Okay, yeah. Mhm.
Ikaona hapa sasa huyu naye ameshaanza kuongea maneno haya, ikabidi mimi niwahi ofisi za mbele zaidi huko.
Mm. Okay.
Ikabidi nikaenda kituo kikubwa cha Magomeni, nikatoa taarifa, nikaeleza jinsi ilivyokuwa.
Mm. Mm.
Kule wakaniandikia barua kwamba irudishe huko.
Mm. Okay.
Kurudishwa huku, ikabidi hawa huku wakaisoma ile barua, wakanisaidia.
Mm.
Ndio mtu kukamatwa, tukawekana chini, baadaye tukaongea, ikaonekana sasa tutakuwa tunalipa kwa awamu
Mm. Lakini zilikuwa siku tatu na maana alitumia hela zote zikaisha.
hizo siku tatu.
Mm. Toka umemlipa.
Yaani hata ingekuwa siku moja, mtu kishampa tu, yani hawezi kuirudisha hiyo pesa.
Mm. Okay, so hata kama anayo.
Hata kama anayo hawezi kuirudisha hiyo pesa.
Aha.
Basi ikiwa tayari imeshaingia balaa.
Yeah.
Sasa nikawa nakaa nafikiria, haya mambo ni kama ilivyotokea Mbezi.
Mm. Mm.
Mbezi nimekuja na mzigo, balaa lake likawa ni hivi.
Mm.
Hapa nimefungua biashara siku tatu imekuwa hivi. Hii ni nini?
Mm.
Sikupata jibu.
Mhm.
Zaidi tu ya kuendelea kumwomba Mungu kwamba hili tatizo ni nini.
Mm.
Inafika sehemu nikawa nawaza, au Mwenyezi Mungu hataki mimi nifungue biashara, kwa sababu swala la kufilisika hii imeanza kuanzia nikiwa Mbeya, yani kwamba mwanzo kabisa nikiwa na rafiki yangu tumetafuta mtaji, lakini mwisho wa siku nikapata tamaa Biashara ilikuwa inakwenda vizuri, nikapata tamaa na kuanza kujiingiza kwenye wizi.
Mm. Mm. Mm.
Na maana hata nisingeingia kwenye wizi ili biashara isingedumu. Hata ningekuwa makini kivipi isingedumu. Hii ni tatizo gani? Lakini yote kwa yote nasema unaweza kawa ni majaribu au ni mapito, lakini sasa unakuta mapito gani haya yasiyoisha?
Yanajirudia.
Yanajirudia, yanajirudia. Nikatoka hapo, tumefukuzwa sasa mle ndani. Nikapata eneo Ubungo Maziwa.